Manara awacharukia Simba ishu ya kusema wamenunua mechi dhidi ya Singida United. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za burudani na michezo. Habari kubwa mjini ni kuhusiana na ushindi wa kishindo ambao wameupata klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans usiku wa kuamkia leo, kwa maana ya jana usiku, jana Alhamis usiku, akibamiza klabu ya soka ya Singida Big Stars kwa mabao 4-1. Sasa kufuatia ushindi huo, tetesi ama taarifa ambazo zimekuwa zikienea sana kwenye mitandao ya kijamii na kuhusiana na maoni ya watu mbalimbali, wanaona kama vile Singida Big Stars walicheza chini ya kiwango na wengine wakienda mbali zaidi wakihusisha kiwango kibovu cha Singida United katika mchezo wa jana dhidi ya Yanga na bahasha kwa maana ya kununuliwa kwa mechi hiyo na bosi ama mabosi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kuhusiana na tetesi hizo ama kuhusiana na taarifa hizo, ambaye amewahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye kwa sasa anatumikia adhabu ya kufungiwa miaka 2 kuto kujihusisha ama kujihusisha na soka, ndugu Haji Sunday Manara amewacharukia wale wote ambao wanadhani Yanga wametembeza bahasha siku ya jana usiku, ambapo nitakusomea ama nitakuambia kile ambacho amekizungumza ndugu Haji Sunday Manara, lakini nikukumbushe tu ya kwamba jana siku ya Alhamisi kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni kwenye dimba la uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, Yanga walishuka uwanjani wakiwa wenyeji wa klabu ya soka ya Singida United katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo baada ya dakika 90 za mtanange huo Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 4-1, mabao ya Yanga yakiwa yamewekwa kimiani na striker kiongozi wa klabu hiyo Fiston Kalala Pele Mayele ambaye amefanikiwa kuandika mabao ama kuandikisha mabao 3 katika mchezo huo, akifikisha mabao 6 ya ujumla kwa msimu huu, huku bao moja la Yanga kwa maana ya bao la 4 likifungwa na mlinzi wa kulia wa klabu hiyo Kibwana Shomari. Sasa ushindi huo uliifanya Yanga irejee kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wamefanikiwa kufikisha alama 26 baada ya kucheza michezo 10 tu, wakiwa wamefungana pointi pamoja na Azam FC, wakiwa zidi Azam FC kwa mabao ya kufunga na kufungwa, ambapo licha ya kuwa kileleni mwa msimamo, Yanga wana michezo miwili pungufu ya Azam FC, huku Azam FC wao wakiwa katika nafasi ya pili nao wakiwa na alama 26 baada ya kucheza michezo 12, wakifuatiwa na Simba katika nafasi ya tatu wakiwa wameandikisha alama 24 katika michezo 10 ambayo wamefanikiwa kuicheza, kwa maana michezo 11 ambayo wamefanikiwa kuicheza mpaka sasa. Sasa nikupitishe katika kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara ambaye kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika maneno yafuatayo katika kujibu tuhuma zile za kununua mechi dhidi ya Singida. Anasema kuna bata wanadai Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mwenye dhamana ya fedha kwa wizara ama baraza la mawaziri la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ni Yanga, ndio maana tumewafunga Singida. Nyie nyie nyie, hata Bicha Unabe, jina ambalo mara nyingi amekuwa akilitumia kumtambulisha CEO wa klabu ya watani zao wa jadi Simba kwa maana ya Barbara Gonzalez, anasema ni mwananchi, ndio maana kila siku tunawapakata manyonyo. Mnawaonea Singida wakati nyie wenyewe kila siku tunawapasua. Anasema Yanga hii inamfunga kila kuku na bata, ije kuwa Singida Big Stars. Tena bora hao kuliko nyie. Mara ya mwisho kuifunga Yanga, Majaliwa alikuwa mpadagaa ziwani.
NB anasema no Stephane Aziz Ki, no problem. Anasema nyie sasa bila naniliu kama unakunywa toga lililochacha tu, mbayuwayu wa Majnun wa Head. Anamaliza kuzungumza hivyo Haji Sunday Manara. Lakini pia katika hicho hicho anasema halafu cha kushangaza wao wenyewe tunawatafuna kuwa kolo ni zaidi ya dhambi, ni kama muuza bange tu au wanaona donge wenzao tumewapa dozi nene, wamepasuliwa wauza alizeti, walioumia wauza naniliu. Maliza kuzungumza hivyo Haji Sunday Manara. Unayo nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini maoni yako kuhusiana na kile ambacho amekizungumza ndugu Haji Sunday Manara. Vipi namna ambavyo umeutazama mchezo wa jana? Unadhani kile ndiyo kiwango halisi cha Singida Big Stars ama unadhani Yanga walikuwa bora zaidi? Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini bado, ama kama bado haujawa mwanafamilia yetu unaweza ukabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo ili kuwa sehemu ya familia hii. Lakini kwa wakati huu una nafasi ya kuendelea kushare na kulike contents mbalimbali.